Runinga ya Citizen.
Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imeregesha ardhi ya umma iliyokuwa imenyakuliwa na mwekezaji wa kibinafsi katika kisiwa cha Chale, kaunti ya Kwale. Ardhi ya zaidi ya ekari 31 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.2 ilikuwa imenyakuliwa kwa lengo la ujenzi wa hoteli ya kitalii. Hassan Mugambi ana mengi zaidi kutoka Kwale.
Baada ya miaka mitatu mahakamani, tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC ilishinda kesi dhidi ya mwekezaji wa kibinafsi Manmohan Kaur Kalsi na kampuni ya Swahili Beach.
Was annexed to the island.
Afisa mkuu mtendaji wa EACC Twalib Mbarak akiandamana na viongozi akiwemo gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani walipata fursa ya kushika doria kuangazia hali katika kisiwa cha Chale. Hapo awali hilo halingewezekana kwani kulikuwa na walinzi waliofurusha wakazi na hata maafisa wa KWS walipofika hapa wakidai kuwa ni mali ya kibinafsi na walihitaji ruhusa.
Hapa eka 31 zikakatwa, zikagawanyiwa watu ambao hawa, wale kwa kizungu wanaitwa dummy people, people who don't exist, watu ambao hawako.
Twalib akitoa wito kwa wananchi kushirikiana na serikali ya kaunti ili kulinda ardhi hii yenye thamani ya bilioni 1.2 kwani wanatumia eneo hilo kama mojawapo ya kaya za Mijikenda.
Sasa kuna regrabbing inataka kuja. Watu wanasema sasa hii ishakuwa recovered, EACC imenyamaza, unajua wameenda tukate. Lakini safari hii hatutakata eka 32, wote tukate 5 ndio wasigundue. Kaya elder, ukiona watu hapa wanakuja kuja na ile mashine ya kupima pima ardhi nini, nenda kwa county government report haraka sana.
Viongozi wa kaunti hii wakiashiria bashasha yao na hatua zilizochukuliwa na EACC, wakitoa wito kwa tume hii kuchunguza vipande kadhaa vingine vya ardhi vilivyonyakuliwa na mabwenyenye.
Mimi kwa kusema kweli, siku ya leo ninaona kama nimezaliwa leo.
Umetuvisha pete na kwamba ardhi ambayo ilikuwa imenyakuliwa imeweza kurudishwa katika wananchi wangu wa Kwale County. Asanteni sana.
Ambao wameshika titles wapo ndani ya kaunti hii, na tuna imani Chenze Ranch hivi karibuni pia EACC mtatupatia jibu.
Gavana Achani akitoa wito kwa wananchi kuambulia mbinu za amani katika kusuluhisha mizozo ya umiliki wa ardhi ili wawekezaji na watalii wasisusie kaunti hii.
Hii ni kaunti ambayo inategemea utalii, ni kaunti ambayo amani yake inaweza kutujenga sisi sote.
Kipande hiki cha ardhi ni sehemu tu ya ekari 31 ambazo EACC ilifanikisha kurejesha kwa umma kutoka kwa mikono ya mwekezaji wa kibinafsi kupitia mahakama, huku mwekezaji huyo akitarajiwa kuelekea mahakamani kukata rufaa. Wakazi wanaendelea kuashiria bashasha yao na uamuzi wa mahakama. Hassan Mugambi, Citizen TV kutoka